Akawa anasema tukio la kifo huwa linaleta mshtuko fulani kwa muhusika ambaye ameshiriki ule msiba. Tukio la kifo linaleta hali fulani ya kila binadamu kurejea pengine kumsogelea Mungu kwa namna ya tafakari. Uliwahi kuona mtu yupo makaburini kama hivi anafanya uasi? Hayupo. Yaani kila mmoja amenyamaza kimya kutafakari tukio ambalo mpaka sasa limekuwapo. Na huenda pengine kwa tukio hilo akiendelea kutafakari inampelekea kukata shauri, kufanya mabadiliko. Maana maandiko yamesema mwanadamu akisha kufa tu kinachofuata ni hukumu. Alishawekewa kufa mara moja, na akisha kufa ni hukumu. Kama Kristo alivyokuja duniani mara moja, alikuja kwa ajili ya kuzibeba dhambi zetu zote. Haji tena kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Atakuja kuchukua kilichofanya maandalizi. Kama uko pamoja na mimi sema amina. Mungu atusaidie. Vinginevyo, kama kuna matengenezo hapo baadaye, yasingejengwa makanisa, tusingenunua Biblia. Na ukiangalia Biblia zina bei gharama kubwa, wala hakuna pengine kukidhi mahitaji ya nyumbani, lakini inalazimika tununue vitabu hivi kwa ajili ya kutafakari maneno ya Mungu kwamba Bwana ananena yapi. Ndio maana tunanunua Biblia, kwa sababu Kristo alishakuja tayari, amezaliwa, akakua, akahubiri Injili, usiku akaenda kuomba, anauombea ulimwengu ili kwamba ikiwezekana asipotee hata mmoja, isipokuwa mwana wa kuasi. Kuna watu wataendelea kukataa, wataendelea kupinga mpaka mwisho wa dahali, maadamu ana maslahi na kile anachokipinga. Mungu atusaidie. Lakini nikukumbushe jambo moja, kwamba unamfuata mtu ambaye ana maslahi na hicho kitu anachokipinga. Yesu anasema nimekuja duniani ili kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sijajua ni ng'ombe zimepotea, sijajua ni mbuzi wamepotea, lakini Yesu hakuwa na haja na mbuzi wala ng'ombe. Yesu alikuwa na haja na mwanadamu. Yesu zisafisha, anazifanya zinakuwa nyeupe, zinakuwa nyeupe kama sufu, zinakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ataendelea kupinga habari za wokovu, habari za kuokoka. Pengine kitendo hicho ana maslahi nacho, usimsikilize. Nimesema kuna mtu roho anamwambia fanya mabadiliko, alafu anaenda jirani anamwambia hakuna kuokoka, huo ni udanganyifu. Anayasema yale, kumbe kwa sababu ana maslahi ndani yake. Mwaka 2012 nilihubiri kijiji kimoja cha hapo jirani, nikasema usiwafundishe. Mtakatifu anakwambiaje? Bwana amekuja, Mungu amemtuma mwana wake Yesu kukutafuta wewe, kunitafuta mimi, tupate wokovu. Mungu atusaidie sana. Niombe tukamalizie andiko lile, Korinto wa pili sura ya 6. Siwezi kuwa na injili nyingine yoyote. Nilishasema sihubiragi Jumapili wala Jumatatu, nilishasema hivyo. Mimi namhubiri Yesu Kristo aliyekuja duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea. Korinto wa pili sura ya 6, Biblia inasema, kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, anasema siku ya wokovu nalikusaidia.
Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, na tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Kuna tafsiri, kuna tafsiri watumishi wa Mungu. Siku iliyokubalika ndiyo sasa, wakati wa wokovu ndiyo sasa. Ninaposema unatakiwa kuokoka, sijahubiri ufarisayo kwamba mimi ni bora kama we, tofauti na wewe. Hapana. Ninapohubiri habari za kuokoka, sijahubiri kwamba mimi ni farisayo kuliko wewe kama mmoja anavyotoa fasili. Lakini Yesu amenena mwenyewe kwamba ukiziungama dhambi zako unapata ondoleo la dhambi, na ndio wokovu wenyewe ambao Yesu amekuja hapa duniani, kwamba mwanadamu atubu dhambi zake. Yaani ni ofa ambayo tumepewa sisi wanadamu. Tumepewa ofa ya kusamehewa hukumu ambayo ilituhusu sisi. Wewe umeiba, unahukumiwa na mahakama kwamba unatakiwa kwenda magereza. Anatokea mmoja anachukua dhamana ya hukumu yako, kwamba tukisema umepata ukombozi wa magereza tutakuwa tumekosea. Yaani dhambi zako wewe, dhambi zangu mimi zilinipelekea kunipeleka jehanamu. Lakini Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtuma mwana wake Yesu Kristo, kwamba kila anayemsikiliza na kufanya mabadiliko ya kutubu dhambi zake na kuziacha, anasema yupo tayari kumsamehe, alafu vinginevyo badala ya kwenda jehanamu akaziingia mbingu. Nikasema pale nyumbani kwamba mama yetu hapa na mwanetu hapa hawana neno la ziada, hawana mbadala mwingine, hawana matengenezo mengine dhidi ya maisha yao. Yaani tayari wao wamefunga hesabu. Sasa unapopinga habari za kuokoka kwa leo ungali hai, unataka kwamba yani uendelee kufanya uasi, uendelee kufanya dhambi mpaka utakapokuwa kama mama yetu hapa, alafu ndipo ufanye matengenezo. Inaingia kwa tafsiri za kawaida, inaingia watumishi wa Mungu. Hana neno la ziada, lakini wewe una neno la ziada. Kwa hiyo Mungu ametupa fursa, ametupa ofa kwamba mwanawe Yesu amekuja sasa na alishaondoka, amebaki akaacha ujumbe kwamba wapo manabii, wapo wapazaji wa sauti, na mmojawapo akiwa ni mimi, kwamba utakapoyasikiliza maneno ya Mungu hivi leo ukagaili na kutubu, Bwana yupo tayari kukusamehe. Maandiko yameniambia wakati uliokubalika ndiyo sasa, siku ya wokovu ndiyo sasa. Yaani mmoja baada ya kushindwa akasema ungoko kula pampanga, ungoko kaula pi dunia, akawa na tafsiri zake anazojua yeye. Usinipinge mimi nihubirie, lipinge neno la Mungu. Wakati uliokubalika ndiyo sasa, na siku ya wokovu ndiyo sasa. Usinipinge mimi, lipinge neno la Mungu. Bwana alibariki neno lake.
Sana. Naona tumesikia ujumbe wa neno la Mungu kama ulivyosikia nyumbani, na hapa umesikia unganishi.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ashukuriwe Mungu aliyetuamsha salama katika siku ya leo. Siku ya leo ni mpya kwetu ambayo hatujawahi kuiona na wala hatutaiona. Lakini kwa neema ya Mungu tumefika sisi tukiwa wazima, tukiwa katika msiba huu ambao hata ndugu zetu pengine walitazamia siku hii, lakini kufumba na kufumbua hawapo. Kwa hiyo ni fundisho kwetu. Tunaenda kuendelea na ibada yetu. Yesu akawaambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie ajapo kufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuamini hata kufa kabisa hata milele.
Hizi habari tunazikuta katika kitabu cha Yohana 11:25. Angalieni nawaambieni ninyi sisi nawaambieni ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Basi huo uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na wakufa kuto kuvaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, kushinda kwako? Ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wakati tunaendelea, huu ni muda wa kutelemsha au kuweka maiti kaburini.
Nipe moyo wenye sifa, sio
Nitazamia tumaini lile lenye baraka, maana mwenyeji wetu yuko mbinguni. Kutoka huko ndiye tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza ataviisha vitu vyote viwe chini yake. Haya tunapata katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21. Basi kwa maneno haya machache na mafupi, niombe kuruhusu ndugu wa marehemu waweze kusogea mahali hapa na kumwaga marehemu.
Mpatanishi huyu kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu kaenda vipi tena?
Asante sana wazee wa Singers. Asante sana.